Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 31 mwezi wa 5 tunasherekea kumbukumbu ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti.
Maria jina tukufu, lafurahisha la tutuliza.
Kama vile tunavyosoma katika Injili ya leo ya Misa Takatifu. Sikukuu hii yenye furaha ni ile ya Maria kwenda kumtembelea binamu yake Elizabeti. Tendo hilo la kukutana hao binamu wawili lilisababisha neema tele kumiminika na unabii kutakwa.
Siku zote
Elizabeti alimkaribisha ndugu yake kijana kama mama wa bwana wake. Yohani kabla hajazaliwa aliruka tumboni mwa mamaye na Maria aliuimba wimbo wake wa shukrani. Maria ni mtumishi wa Bwana, lakini papo hapo ni mtumishi wa jirani yake. Alielewa ya kwamba binamu yake alikuwa mjamzito katika uzee wake, na kwa ajili ya uzee wake huo ndiyo maana hasa Maria akaamua kwenda kumsaidia. Hivyo Maria aliziitikia neema za Mungu akaenda kutoa huduma. Maria kama mtumishi wa Bwana alimsalimu Elizabeti, kadhalika na Zakaria. Alikuwa amekuja kuwahudumia na kuwaletea habari ya furaha na amani. Kwa njia ya Maria aliyekuwa na mimba ya Yesu mwana wa Mungu, yule anayetarajiwa kuwa mtangulizi wa Bwana alikutana naye, akamwitikia kwa furaha. Kitoto kichanga tumboni mwake Elizabeti kikaruka kwa furaha. Baadaye Yohani Mbatizaji atamuuliza Yesu akitaka kubatizwa naye, "Je, wewe unakuja kwangu?" Wazo kama hilo hilo aliwahi kuwa nalo mama yake siku ile alipomwambia Maria, "Mimi ni nani hata mama wa Bwana wangu afike kwangu?" Siku ile Elizabeti alishangaa sana kwamba mama wa Bwana wake alikuwa amekuja kumsaidia kazi za nyumbani. Jambo kuu tunaloliona likijitokeza siku hii ni ule unyenyekevu wa Bikira Maria. Hakung'ang'ania ukuu, ijapokuwa alikusudiwa kuwa mkuu na kuitwa mwenye heri na watu wote. Alikuwa radhi kumsaidia yule aliyehitaji kusaidiwa. Lakini hasa hatuna budi kutambua ya kwamba kuna watu watano waliokutana hapa, yaani Maria mama yake mwana wa Mungu, Elizabeti mama yake Yohani atakaye itayarisha mioyo ya watu kwa ajili ya ujio wa Masihi, na mzee Zakaria ambaye hakulitamka neno lolote saa ile, bali aliweza kuyasema mengi hapo baadaye. Kati yao alikuwapo Mungu Roho Mtakatifu, ndiye aliyewavuvia akamfanya Elizabeti amtambue Maria kama mama wa Bwana wake, na akimfanya Yohani amtambue Yesu tumboni mwa mamaye, akimfanya Maria amwimbie Mungu wimbo wa shukrani yake kuu.
Mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena.
Na hatimaye kumfanya mzee Zakaria ayaelewe mambo hayo yote, na hapo baadaye amwimbie Bwana Mungu wa Israeli wimbo wake wa shukrani.
Asante Bwana kwa pendo lako unatunywesha, asante wetu uliye juu, pokea sifa, asante twashukuru sana.
Basi nasi kwa zamu yetu hatuna budi kuwa na furaha kila tunapokutana na Bwana na kumitikia Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yetu. Tuwe na shukrani kwa zile neema nyingi tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Tushirikiane na Maria kuimba, moyo wangu wamtukuza Bwana kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Moyo wangu wamtukuza Bwana,
Tumsifu Yesu Kristo.
Yangu inafurahi.